Taarifa hii kwa umma inahusu kufutwa kwa vyuo vikuu vishiriki vya sayansi za kilimo na teknolojia au St. Joseph University College of Agricultural Sciences and Technology na Chuo Kikuu Kishiriki cha Teknolojia ya Habari au St. Joseph University College of Information Technology ya Vyuo Vikuu vya Mtakatifu Yosefu Tanzania, kampasi ya Songea. Jitihada za Tume ya Vyuo Vikuu kukitaka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yosefu Tanzania kuhakikisha hivi vyuo vikuu vyake viwili vya Songea vinatoa elimu inayokidhi viwango vya ubora vilivyowekwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania hazikupewa uzito stahiki na uongozi wa chuo hiki. Matokeo yake, wanafunzi wa hivyo vyuo vikuu vishiriki viwili cha kilimo na cha teknolojia ya habari wamekuwa hawapati elimu kwa kiwango stahiki. Tunapenda kuuarifu umma kwamba Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania imejiridhisha kuwa hivi vyuo vikuu vishiriki viwili havitoi elimu ya chuo kikuu ya viwango stahiki. Kwa kuzingatia ukweli kwamba wanafunzi wa vyuo hivi vishiriki vya kilimo na teknolojia ya habari ndio waathirika wakuu wa matatizo yaliyopo kwenye vyuo hivi, Tume imeamua kufuta kibali kilichoanzisha hivi vyuo vikuu vishiriki viwili, yaani St. Joseph University College of Agricultural Science and Technology na St. Joseph University College of Information Technology, na kuidhinisha uhamisho wa wanafunzi wote waliokuwa wanasoma katika vyuo hivyo kwa gharama za Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph. Kufuatia uamuzi huu, wanafunzi wote wanaosoma katika vyuo vikuu vishiriki vya kilimo na teknolojia ya habari wanaarifiwa kuwa watahamishiwa kwenye vyuo vikuu vingine vinavyofundisha programu za masomo zinazofanana na masomo wanayosoma hivi sasa. Sasa kwa taarifa hii, vyuo vikuu vyote nchini vinakumbushwa kufuata sheria na kuzingatia utoaji wa elimu inayokidhi viwango vya ubora vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania haitasita kuchukua hatua stahiki kwa chuo kikuu chochote kitakachobainika kutoa elimu isiyokidhi viwango vya ubora kwa kisingizio cha aina yoyote ile.